Damu ya Kristo na wafunika damu ya Yesu Kristo. I cover your soul in the blood of Jesus Christ. I cover your mind, your spirit in the blood of Jesus. I cover your destiny in the blood of the Lord. I cover your finances in the blood of Jesus Christ. Hallelujah! Hallelujah! Na kutoka leo we declare mipaka yako ipanuke. Mahali ulifika ukaambiwa huwezi pita, we command now hiyo kikwazo kiondoke. Hiyo shamba ulinunua ukaambiwa huwezi pita size hiyo ya hiyo shamba, right now receive the might for expansion in the name of the Lord. Na kila uoga ulio nao Bwana kuondolee. Pokeeni damu ya Yesu, ina nguvu, ina nguvu. Asanteni, tuketi sasa, tuketi. Amen, amen, amen. Jambo la kwanza nataka kushukuru Bwana kwa sababu mambo haya mnaoona na mengine mengi tunaotarajia ni katika Bwana. Praise the Lord. Ushers, ningetaka pale kuwa naona pale. Sasa tunaanza kuwa na onda watoto, kama mna mtoto atulie. Na wewe unaotoa ushuhuda usitoe saa hii, utatoa nikimaliza. Hasa pande ile. Brother, rudi huko. Kibia, waambie wanyamaze. Haya, asanteni. Siku ya leo ni siku ambao kama vile nimesema tunashukuru Mungu sana. Wachungaji tunashukuru Mungu sana. Whatever you see here, this is a product of God. Amen. Na very soon in the name of Jesus Christ, kwa maana mahali hapa tunamiliki, mtakuja mkiambiwa ile pesa mumelipa, na ukiangalia ni akina nani wamelipa, hapo ndipo mtaimba wimbo ambao hamjaimba. Hebu geukia mwenzako, just muangalie. Sijui kama ungeambiwa ufanye valuation? Yaani upige bei, si ndio wapendwa? Vile hii nyumba tunanunua hiyo 340 million, tuseme wewe Mungu amekuambia tununue, angalia neighbor, unaona kama ungemwambia, si ungeenda, si ungetafuta njia ya kwenda State House. Habari ya Bidan Mbugua, huyu tulimsikia wakati wa Moi, walipambana na Moi sana, lakini sasa sijui kama alipatia milioni. Wakati huo ndio kulikuwa na mamilioni, mnajaza huku, barikiwa sana mzee. Hallelujah, praise the Lord. Dhidi yake Moria, huyu mtu mko naye hapo, kama hakika ungeambiwa tunanunua hii nyumba yote na hii si maofisi na uwanja pale na kanisa na ya watu 10,000, unaona kama huyu mtu kweli hiyo jambo angeweza? Msamia mwambie ni mwene Ngai, huu ni Mungu sasa, ni Mungu. Mwambie you are millionaire. Mwambie hata kama hajui. Hello, praise God. Hallelujah. Reverend Jao, how are you, my brother? Hallelujah. Praise the Lord. Can you imagine sasa? Mungu aliona tu badala ya twende tulete ma cabinet secretary na ma MP na ma CEO, nani mwingine, na ma general manager. Akaona hakuna hiyo hatutafanya. Nyinyi wenyewe, nyinyi ndio atabadilisha muwe ma CEO wake. Nyinyi. I say this project sio tu kanisa tunainua. God is using this project kukufunulia the other side of you.
Reveal to you the other side of you. Hallelujah. Hallelujah. Sijui kama mnaamini Mungu atawatumia. Na ndio ukiangalia, naona my sister Mama Rita ako pale na Baba Rita na Mzee Mwangi hapo na daktari wa Agashi. Kwetu daktari wameweza kuingia yule na Mama Kirote. Sasa nikuuliza Mama Rita, last time mlikuwa mmekaa na mume wako hapo na mlikuwa mnakaa na Wangechi hapa, hakujabadilika. It's because God wants to show you that he can use you. Na waambieni uko na jina lingine, wacha hiyo naitwa. Uko na sura ingine, wacha hiyo naitwa. Bwana inue sana. And that's why in the name of Jesus Christ, nataka kuambia kwamba Mungu ameona vyema atutumie na tumekubali kutumika katika jina la Yesu. That's why hamtakufa, mtaishi. Kwa maana lazima very soon hii kanisa itangaze maajabu ya Bwana. Kuna mtu alinipigia simu jana, mwanasiasa mkubwa, akaniambia Bishop, akasema Bishop, tumekusikia. Hiyo kanisa ya watu 10,000 inatushangaza. Akasema hata kama hajui mengi, angetaka tukuja awe partner. In Jesus name. Wewe mama, kama ungetaka kubarikiwa, bring your son, bring your daughter here. Hata kama hana pesa, mlete tu ainue mikono hivi tumbarikishe. Leta your brother. Tuletee huyo mlevi. Thank you Bishop Gatere. Hey, hallelujah. Rebecca Kimotho. Leta akina, nimesikia akina Wagasha na Kimotho wengine. Hata kama hawana akili, wacha pesa. Hata kama hawana akili, waje hapa tuseme wabarikiwe, watabadilika. Kuna pastor moja alisumbuka sana na washirika wake. Ile kanisa letu mnajua ya Kayole, si hii Naivasha. Hapo pamejengwa Naivas. Plot imepanda ni milioni sijui nani, ni milioni 10. Washirika wakaanza kusema tuhame. Wameogopa. Wakiitishwa pesa wanachanga 200,000. Hata pastor akashindwa, Mungu atatumia hao kweli. Waliletwa wote hapa last time. Akili kabadilika. Wakapokea impartation. Pastor niambia waliporudi baada ya miezi 2 3 4 walichanga 2.5 million. Hallelujah. That's why mkubali hii project ni ya kubadilisha watu akili. Hii project ni ya kukupatia sura ingine ambaye Mungu ako naye. This project will unveil to you the other part of you in the mind of God. Sasa mniambie, njoo niko mbele yenu. Ukiulizwa ni akina nani watatoa 340 million na ni wewe, hakika you are millionaire. Hakika you are millionaire. God will use you. God will use you. God will use you. Now. Hatutakaa sana, we would like to give money. Unajua tulipoanza ilikuwa gumu kuamini. Nakumbuka manager wetu Lilian, simama. Hebu kuja. Lilian huyu ni manager sasa ameretire, ndio awe manager mkubwa kuliko Equity. Hii ndio microphone ya wamama, nimeona ingine ni ya wadugu. Haya. Now this lady Yeye ndiye banka wetu, tunaendaga kwake na amekuwa tukienda kwake ni kama nyumbani. Tulizoea kwenda na Baba Jimmy, ukiingia kuna sausage na ni bank. Sausage, sijui samosa. Mpaka nikiwa ofisi natamani kwenda tu nikunywe chai ya saa 4 kwa ofisi ya manager. Na uambie yule amekuja afuate nyayo. Ako area. Mwere ndigukuona mandathi kuu ndaroi. Hallelujah. Mimi nilianza kuongea mambo ya eka 3 prime land. Na siku moja tukawa na mgeni Kimemia, wale wanajua, alitembea ofisi yangu. Nikamuuliza Kimemia, ni alikuwa governor wa Nyandarua. Alikuja kunisalimia. Wakati mwingine mimi nashangaa atasalimia bishop. Tukamwekea kitu kizuri. Nikamwambia wewe ndio unajua matajiri. Mashamba eka 3 prime. Sio Ruai, area hii Mombasa Road. Lakini sasa Mombasa Road ni area hii kwenda mpaka. Akaanza kunihesabia mashamba ya kina Moi, anayajua. Akasema iko mzee mmoja ako na eka 3 Mombasa Road. Ingine Safari Park. Ikaleta shida. Huyu alisikia nikipiga simu kwake ofisi. Wewe hiyo eka 3 ya kanisa. Akasema Bishop, unasumbukaje na rafiki yenu Double M anauza. Anauza pahala pake. Nikamwambia twende tukaone. Nilikuwa na maono ya kanisa sanctuary that occupies nyumba ambayo inachukua space ya 1 acre. Kuingia hapa nikaona ni hii. Pigeni Yesu makofi. Nilikuwa nataka ofisi ya maana, nikaona ni hii. Nilikuwa nataka parking, kwa maana mtatajirika. Pale nje kuna eka moja parking. Hallelujah. Na yeye si muoga. Saa hiyo amebeba watu wa bank, wameanza tupange vile nitapewa road. Huyu ni mkali. Lakini kile kileta shida, nakumbuka, ni vile nina imani na sina pesa. Huyu nilimsumbua sana. Ninaitwa na wakubwa wake, naambiwa Bishop, wekelea 103,000, 30%. Nasema nini hiyo mnasema? Wasalimie.
Praise God. Bwana asifiwe. Iko hivyo. Na sasa hapa ni kwetu. Sasa ile imebaki ni tulipe, na ndio vile mnakaa, najua tumechanganyana na wageni wenye wametoka mbali. Sasa itakuwa yetu vile tunakaa always and forever.
Amen.
Bishop, nashukuru sana. I'm very happy to be associated with the bishop, na nashukuru sana. Anasema nilimshika mkono nikamuonyesha hiyo njia, lakini amenishika zaidi. Na kwa gaidi kauma.
Ndukano ime. Amen. Hallelujah. Na kwa sababu sasa Bwana inuliwe sana. Hata naonekana atatafutiwa kiti ya kuwa deaconess hapa. Tukija naona vile anakaa hapa akiwa na Bidan. Na Bidan Mbugua sijui kama na Bidan nawe msee. Mbarikiwe sana. Hallelujah. Now, kitu kimoja kinafanya Mungu atutumie sana. Nataka tukutaja tu mambo mawili and then tuchange. Kama Mungu atakutumia kwa mambo makubwa. Mambo mangapi? Hakutumii vile ulivyo. No. Kwa maana akikutumia vile ulivyo, Utamzuia awe Mungu. Mmeshika? Mmeshika? Wakati Yesu aliita wanafunzi wake, we aliwaambiaje? Na sikiza. Number 1. Hebu kuja hapa. Anakuta huyu ni Simon. Simon ni mvuvi wa samaki. Anamwambia Simon, njoo. Hebu rudi nyuma. Anamwambia Simon, njoo. Haya sawa. Haya, alafu anamwambiaje? Nifuate, nifuate. Lazima katika mwito wa Mungu kuwe na space inayoitwa nifuate. Sema nifuate. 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 Maono kama haya haiwezi kutenda kazi kama hakuna mtu alifuata Yesu kwa muda ukamwelewa. Pigia Yesu makofi. Haleluya. Umeenda wapi? Hey. Haleluya. Hey. Ndiye huyu Yesu Bwana akifufua wafu, Simon anaona. Twende. Ndiye huyu Yesu, mikate mitano, samaki wawili. Wanaambiwa patieni watu. Watu wanakula wangapi? 5,000 na inabaki. Wameona. Twende. Haleluya. Ainua Yesu. Wanafika pahali pesa inakosa ya kulipa kodi. Simon anauliza, uko na pesa? Sina. Anaambiwa enda pale baharini, samaki wa kwanza utakaopata toa pesa hapo ulete. Anaambiwa enda. Simon anapata hiyo. Amen. Wapendwa, baada ya kufuata Yesu, Kristo akasemaje? I will make you. I will. Wapendwa, kile mnaona si kitu cha bishop, ni kitu kinaitwa matokeo ya kubadilishwa akili, matokeo ya kubadilishwa moyo, matokeo ya kubadilishwa hali, mpaka unaitikia utukufu wa Mungu vile ulivyo. Sasa unajipata sasa Bwana akisema anataka 10,000, akili yako, moyo wako, mwili wako zinasema ndio. Katika nafsi yako hauzuilii Mungu awe vile alivyo na vile anataka. Pigeni huyu Yesu makofi. And therefore I want to say this by the grace of God. Kile ambacho kimemtutia moyo sana ni mambo tunaita covenant giving. Na covenant giving ni ufunuo Bwana alinipatia na nikapatia kanisa. Wakati ambapo niliombea kanisa sana. Ainuliwe Yesu. Unapata ukienda Buruburu, hii nyumba dogo dogo ya Buruburu inauzwa milioni 16. Lakini ukija kanisani washirika natoa shilingi 50. Nikajiuliza, ni lini watu wa Mungu watatawala dunia? Na nikaomba zaidi. Nikaomba nini? Nikaambia Mungu, nataka kusikia every week, every month, kuna mshirika wangu amenunua nyumba Kitisuru. Kuna mshirika wangu amenunua shamba na Narok Town. Kuna mshirika wetu ako na chopa. I want to hear members who are conquering the world. Hallelujah. Nataka kuona kwa parking.
Land Cruiser za maana, magari mpya ya maana. Nataka nikienda crusade, mabishop wanifuate na magari mapya. We want to see a church that is conquering the world and taking dominion. Kama si hivyo, tungefika pahali tukwame, tungojee Yesu tu arudi na wengine wasonge mbele. Hapo ndipo Bwana alinionyesha utukufu ambao mimi sijawahi ona. Nilichukuliwa nikaonyeshwa utukufu na utajiri usio wa kawaida. Na Bwana akaniambia, ambia kanisa langu kusiwe na mtu atasema haiwezekani, kwa maana sitawatajirisha na kile wako nacho, nitawatajirisha na utajiri wa utukufu niliowaekea. Haleluya! Na kusiwe na mtu anasema hakuna pesa. Bwana kaniambia, ambia watu wangu waje wawe na agano na mimi. Covenant with God. Covenant with. Hebu muone tena kuja. Tuseme huu ni Mungu, lakini ni mfano, si Mungu, ni mtu. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Kuja hapa Kennedy. Kennedy ni kijana mzuri sasa, siku hizi ni mwalimu. Covenant ni hivi. Ni Kennedy atoke mahali ako, abadilike akili, aungane na Mungu hivi. Let me show you. Hivi. Mungu sasa akupeleke mahali anataka. Bwana kaniambia, hebu rudi tena. Rudi, huyu ni mtu wa Maringo, rudi Maringo. Wewe kaa mbinguni. Haleluya. Haya, angalia sasa. Huu unamjua kikaa Maringo Estate. Mungu anataka akae Lavington na anunue nyumba Pipeline. Ni vigumu sana akiwa na akili ya Maringo na Bahati na Korogosho anunue, haiwezekani. Lazima akubali, sio pesa, sio pesa kwanza, hapana. Akubali kuhama kiakili, ashikane na Mungu. Sasa kutoka hapo Bwana akuongoze na plani yake. Maringo ni mahali mama yake amemlelea. Maringo labda ndio ulizaliwa. But katika covenant Mungu aliambia Abraham, I will show you another land. Hey, hey! Nitakuonyesha nchi ingine. Abraham hakuambiwa atajionyesha, aliambiwaje? Toka kwa watu wenu, toka kwa jamaa zako, toka katika nyumba yako, toka katika nchi yako, toka. Ametoka. And God says, I will show you another land. Bwana kaniambia watu washikane na Mungu kwa njia ya agano. Bwana atuonyeshe mambo mapya. Haya mnaona haya ni mambo Mungu ametuonyesha hatukefikiria. Keti sasa. Haleluya. Bwana asifiwe. Sisi ni watu ambao nakaa kidogo, unakuta naambia mama, na hii plot iko next, nataka kuchukua. Una pesa? Nasikia naitaka. You know why? Hivyo ndivyo Bwana ananipeleka. Bwana inuliwe sana. Nakumbuka akili kibadilika, things change. Kuna wakati tulikuwa tunaenda kwa barabara na mke wangu, ninaona Land Cruiser V8 inanipita. Why?
Mwambia Ngai nyina wa ndũng'ũ, ĩyo nĩyo ngari yakwa. Tunaenda hui. Ile tulikuwa nao, naambia dereva ndukihiũhe, lakini V8 inanipita pole. Hiyo ndio gari. Nataka muwe na akili ambayo haizuilii kamwe, uone utukufu. Haleluya! Na sio kwamba tuna pesa, lakini hiyo imani inafanya Mungu atufuate na pesa nyingi sana, na Mungu atawabariki sana. So what we want to do today, najua leo si mahubiri sana, tukataka kuambia kwamba tulianza na nyinyi vizuri. Mungu awabariki. Wachungaji, Mungu awabariki. Ukifungua hii karatasi uangalie hii ya blue, uende page 3 hii, kuna mahali pameandikwa special report, na kuna kitu hapa nataka kutaja. Make sure una hii karatasi hii, kama huna uitishe. Ushers, nafikiri we need some people to move across ili watu wapate wale hawana. Enda page 3. Kuna watu hapa hawana. Hapa kimbia kimbia madam. Njoroge, you should take some pande hii. Kioko, kuna watu hawana. Ziko kule. Haya, umepata? Make sure ukienda page 3, let's go there quickly na tutulie sasa. Kuna special report to all partners. Do you see that? Umeona hiyo? Ann. Sasa tumeandika hivi. Tunalipa in total bila kuhesabu interest. Interest iko kubwa lakini msihesabu hiyo kwanza. The actual amount kulingana na hapo page 3, special report to all partners ni 340 million. Have you seen that? Have you seen that? Have you seen that? Haya. Tunalipa kwa njia mbili. 70% ya hiyo pesa. 70% ya hiyo pesa tunalipa Equity Bank. Have you seen imeandikwa wapi? Page 3 ya hiyo karatasi ya blue. Ni pesa ngapi tunalipa Equity Bank? Dada Margaret, kulingana na mahali imeandikwa wewe. Simama tuambie. Page 3. Ni pesa ngapi tunalipa Equity Bank? Yeah? Yeah? 238 million. Have you seen that, friends? Nani ameona hiyo? Mkono juu. Haya. Kuna ingine ambapo na tumeandika hivi, kila mwezi tunalipa 3.5 million. Have you seen that? Have you seen that? Na tulianza kulipa mwezi wa March. Na Lilian, Equity Bank haikuwa na grace period. Wakati hiyo kitu walikata mara moja, nikastukia imekatwa miezi mbili. Nikienda kusema anza sasa, already wamekata miezi mbili na ni wazuri sana. Sasa hii 3.5 million umeiona tangu mwezi wa March mpaka sasa, kila mwezi tumelipa na hatujawahi kosa kulipa. Pigieni Yesu makofi. Nisalimieni katika jina la Yesu Kristo. Semeni asante Yesu. Asante Yesu.
Asante Yesu. Nataka kuwauliza swali. Do you know God is using you people? Guy, nakwambia mkiangalia statement, chairman, utashangaa. Unaona ngiri 10, ngiri 5, na kila mwezi ukiangalia hatukosi milioni 7, milioni 6, milioni 7 balance kwa account. Na wanakata kila mwezi tarehe 10. Kama mwezi huu niliona tarehe 10 Oktoba ilikuwa 6.5 million. Nikasema kateni. God, tulikuwa tunauliza Mungu wetu, kwa maana ni kila mwezi. Unajua tumezoea wapendwa, fundraising, tunatoa pesa alafu tunapumzika. Ni kweli. Hii ni kila mwezi. Getao 3.5 million, 3.5 million, 3.5 million, na Bwana anatupatia. Nanyi mumekuwa waaminifu. Naomba Mungu awainue zaidi, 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 zaidi. Hallelujah. Now twende mbele kidogo. Tulikuwa tumesema 70%. Imebaki ngapi ndio iwe 100%? 30% tunalipa mwenye alituuzia. Na 30% ni ngapi? Yeah? Imeandikwa inuza mtu mmoja. Mama Rita, 30% kulingana na vile kumeandikwa ni pesa ngapi hapo? Yeah? Sio simama, unajua mimi ndio mwalimu. Simama mbele ya teacher. Ngapi? 102 million. Pigieni Mama Rita makofi, amejaribu. Aha. Nataka tuangalie already hata tukilipa bank, can you imagine hata mwenyewe tumemlipa kitu. Tumemlipa ngapi mwenyewe so far? Yeah? 41,234,320 shillings. Hebu niangalie. Tunalipa 3.5 kila mwezi, na along the way hata mwenyewe by the grace of God tumemlipa hiyo. Amen. Hiyo pesa 41 million. Can you imagine Mungu ametupatia? Na hakuna musungu na Muisraeli na Muhindi ukite guku ni inyuĩ. Ah! Halalalalalalala. Hallelujah! Tulipata marafiki wawili watatu kule Washington, Seattle. Na today by the grace of God, ule chairman anaongoza wana Kenya wote Seattle, Washington, ako hapa. Chairman simama. Na yeye ni partner, ukiangalia anawekaga. Ikikosa kuingia ananitumia na muwekea. Na mke wake ndiye huyo Mama Naomi. Bwana wabariki. Na huwa wanakuwaga wazee wawili. Unajua kukosagi Yohana na Petero. Mr. George simama. Barikiwa mzee. Huyu zamani walikuwa wakiamombi. One day ulinistua asubuhi moja kabisa akaweka milioni pa milioni. Bishop umeiona? Kama tu mchezo hui. Guy. Ma ogekaga ũguo ma. Ah, apigiwe makofi. Ah, ubarikiwe sana. Sasa hao ndio wako kutoka kule. Na chairman, ningetamani sana, mimi siwezi kuja kukaa kule kwenu. Na nina marafiki. Uende uinitiate, wacha mambo ya makanisa nini.
Marafiki pamoja uwaite. Kama ungetaka niwanunulie baga, nitalipa. Muanze kitu pande ile. Sinawezekana? Mr. Joe, sinawezekana? Na nimewapa ruhusa na hiyo anointing. God bless you. Mchungaji Harrison alikuwa na hiyo hamu sana. Mkimshika mkono na muungane itawezekana. Na Bwana awape favor. Semeni wabarikiwe. Kuna vijana wamenipigia simu UK na waitaka my sons. Wale vijana nimelea. Wakasema Bishop, tunaungana hata sisi kama nyinyi. Wachange. Semeni Mungu awabariki wakiwa UK. May the Lord bless you. May the Lord keep you. Sasa twataka kufanya kitu. Ukiangalia hapo utaona kwamba tukilipa hii pesa na miaka 10, kwa maana walitupatia miaka 10, Equity watakuwa wamefanya biashara kali sana. Lilian, biashara kali. Na Mungu awazuie hiyo kali, ufanya tu ya kawaida. Watakuwa wamekula kutoka kwetu 188 million. Semeni no. Waambieni wabarikiwe. Pande ingine. Hatutawapa hiyo, tutawapatia sadaka kidogo. Tukikimbia, tukimbie. Kwa maana imeandikwa hivi, wanaomngojea Bwana watapokea nguvu mpya. Watatembea na hawatazimia. Watakimbia na hawatachoka. Watapaa juu kama tai. Wapendwa, tukikimbia na nguvu mpya tunaweza lipa hiyo pesa within the next 2 years. In Jesus name. Sema nyuma yangu, sema wanaomngojea Bwana watapokea nguvu mpya. Watatembea na hawatazimia. Watakimbia na hawatachoka. Watapaa juu kama tai. We are the people. We will walk and not faint. We will run and not be tired. May God give us new strength. Semeni amen. Uzuri wetu, niwaambie kitu kimoja. Hii mambo ya covenant ni ajabu. Covenant, niangalie, ni kwenda kwa Mungu hivi. Umwambie Bwana, unataka 340 million. Mungu, nataka uniinue kiwango hicho na unitumie. Bwana asifiwe sana. Tulienda covenant Kikopi. Mimi nilikuwa kwa neema niko na 1 million. Ndugu mwingine pale alikuwa na 3 million. Mwingine hapo 1 million. Within dakika 10 watu wa bahati, bahati peke yake tuliwekelea milioni 10. MP wa hiyo area alikuwa hapo. Nikasema sasa ni wakati wako mheshimiwa. Akasema tafadhali usinitaje, usinitaje, nitakutaja. Alikuwa na 20,000. Akasema wewe bishop usinitaje. Nikasema mheshimiwa ametoa 20,000 na nikampatia ngiri 2 akakula nyama. Sasa sisi sio wale watu wanagojea waheshimiwa. Nyinyi ni waheshimiwa by the grace of God. Bwana awainue. Bwana awatendee haki. Nikaenda pahali pengine nilikuwa na 300,000 nikatoa. Nikaona governor moja Kenya, governor ameita watu wake nyuma aongeze kitu, maana bishop ametoa nyingi. Nakwambia Mungu atawainua. You are kingdom people in Jesus name. Sasa wapendwa, twataka hivi. Mnaniona kweli? Tutaweka screen eh?
Mlio nyuma mnaniona? Mimi ni mdogo sana hii. Haya, watu wa nyuma mikono juu hivi. Kumbe niko. Mbarikiwe. Twataka hivi sasa na tumeomba sana sana. Fungua hii karatasi hii imeandikwa vision. Niliambia printer aweke picha yangu kama nacheka ili niwaambie ni kuzuri, msiogope. Last time aliniweka nikiwa so serious. This time sasa hakuna kukujomana uso. Tuna uso kama waabiri, kucheka na kufurahi, kuwabarikisha. Hiyo karatasi imeandikwa point, can we read together? Point of breakthrough 2024. Hii project imefika. Say after me, point of breakthrough. Sema na fujo, point of breakthrough. Hallelujah! Hallelujah! Niangalie, mbeleni tulikuwa tunaenda hivi mpaka dada Lila na bishop no mugakinya Lila ni witũ tuthiaga ũguo, tulikuwa tunaenda Ngai. Na Baba Jimmy ako wapi? Baba Jimmy bishop, tunaenda Ngai. Niliingia kwa ofisi the other day, nilikuwa nimetoka America, nikakuta mwenye anapiga simu ya bishop kuja hapa, angalia, angalia bishop, twatakiwa kulipa milioni 4 na watu wametoa tu 500,000. Nikamwambia wewe hujui, mimi najua, sijui hiyo karatasi, najua Mungu atabariki. Nikamwambia nipe wiki moja, I'll talk to God. Nimekuwa Amerika, nimerudi, akasema angalia za bishop, huko gũthiĩ atĩa gũkũ? Ngema please usinionyeshe. Mimi sijui washirika na hiyo, najua nikiwaombea. Within 1.5 week zikafika 4 million. Akaniambia bishop, kunaendagaje? Nakwambia bado. Nawaambia tukiwaombea, you become rich. Pigeni Yesu makofi. This point of breakthrough sio tu kwa hii project. Nyinyi watu, kuna mahali tumefika sasa, ukwamke sasa uende bio. It will be in this project, in your family, kwa masomo yako, kwa afya yako. Twasema point of breakthrough, point of breakthrough. Hapo ndio tumefika sasa. Na tulipoomba tukasema tunahitaji sasa watu 2,000. Watu, mtu tunaona hivi. Hebu simama. We. Soka mbele kidogo. Tunahitaji watu. Si huyu ni mtu. Mtu kama huyu mtu. We, vile nakuona kuna kitu kimebaki nyuma, si roho yako iko hapo na akili na maono na wokovu na abagi newerea. Mtu kama huyu na mwingine. Watu elfu ngapi? Watu elfu ngapi? Watu elfu ngapi? Kila mtu by 11th February. Is it 11th February? Tarehe 11 mwezi gani? Mwaka gani? We, hao watu 2,000 waje wameshika kwa mkono hivi siku hiyo, sio chini ya 50,000 hivi. Bwana inuliwe sana. Bwana inuliwe sana. Nimekabidhi. Hakika umebarikiwa brother.
Hata hiyo kala ni nzuri sana. Hao ni wale vijana wetu wa imani. Na uliongozwa vizuri sana ukaoa a daughter of faith. Na ukazaa watoto wa imani. Wapi wewe kijana? Salimie. Hey. Hallelujah. Umekuja? Amen. Hey. Ubarikiwe sana. Tutaonana leo. Amen. Mmeshika? Watu wangapi? Watu wangapi? Elfu ngapi? Na kila moja, hata kama utakuwa umeweka kwa account zingine, lakini siku hiyo pesa hivi sio chini ya 50,000. Na hatutafanya kitu kingine siku hiyo. Ni kila mtu asimame hapa na 50 yake. Tuhesabu 150. Of course mimi nitatoa zaidi ya million. Siwezi toa 50, niki. Na Baba Rita hawezi toa 50. Level Jack hawezi toa 50,000, atatoa nyingi. Kuna wale tutakuja tumebeba na chodo hivi. Pesa ambao unaweza fanya mazoezi naye kwa sababu ya gramage. Lakini sio chini ya 50,000. Na tutahesabu number 1 tunaweka. Kashia watakuwa hapa. Hesabu, hesabu, hesabu. Watu giribili. Tuna uhakika tutakuwa right there na shilingi milioni 100 right there. In Jesus name. Can God use you? 50,000 ni nyingi, ni kidogo. Una imani hiyo? Una imani hiyo? Una imani hiyo? Do you know why utakaa na afya? Kwa sababu wewe sasa umekuwa partner with God. Kuna watu huwezi waua, kwa maana katika maono ya Mungu wamehesabiwa. Do you know kuna jambo Mungu anataka kufanya 2030 and you are his partner. You can't die. You will live. You will live. Kenywa, simama. Wewe huwezi hata 50. Hebu niambie kwa imani, hata bila kufikiri, kwa imani katika Mungu unaweza hata ngapi? 1 million. Ati nini? 100,000. Oh. Haya, hiyo ndio, na mke wako alete yake. Hiyo si ya family. Au barikiwa Kenywa. Na Joro. Hiyo ni nini? Gapi? Imani yako Joro. 500,000. 50 minimum. Usilete 50, hiyo ni sheria. Neema, ongeza ya neema. Tutatoa kila mtu 50,000. Mkitaka tuombe hiyo jambo. Hata leo tutatoa, mjue hata leo mtatoa. Nataka tukupatie card ya covenant ya hiyo. Nataka nipate wale watu ambao Baba Alex tulipanga maneno hii haraka. Wale watu walikuwa peana hizi card. Ngoja Njoroge, kaa hapo. Wakuja hapa. Na mkibia tafadhali, kwa sababu ni hapa mimi ndio nawaita hapa. Nataka sasa uchukue bado moja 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 au mbili mbili. Wengine waanze kona pule, mjipange vizuri strategically, wengine pande hii, wengine hapa kwa wachungaji. You give them one, one, one. Na kule wewe ni hapa. Chukua patia wachungaji. Can you do it quickly please? Quickly, quickly, quickly. Thank you. Thank you. There are still more. Thank you. We have more. Kwanza mpeane hizo. Thank you. God bless you.
Baba Dennis, wengine waanze kule. Chukua moja au mbili. Hiyo kadi ukipewa anza kusoma. Anza kusoma. Chukua hata mbili. Kama una wex, niwaambie siri moja. Mlisikia, I wish ningekuwa na I remember somebody. I can't see that lady. Wale mnajua Mama Jerry alikuwa charity wetu. Mama Jerry wakati wa covenant alikuwa anachukua kadi yake na ya kila mtoto. Hii ni yangu, hii ni ya Kethi na Jerry, Mrs. Jage. Mama alikuwa anachukua hata yako. That's how watoto wa Mama Jerry walitajirika. Anytime kuna covenant, na akija covenant anapanga right now. Kuna mmoja aliniambia alikuwa avutwe kazi baada ya kupewa hiyo card na kuomba. Katika company alipata backing kutoka South Africa, akawa rated kuwa the best sales lady. Baada ya kuvutwa akawa promoted na akajenga nyumba ya bedroom 5. That's how you bless your family. Hallelujah. Hallelujah. Sasa mimi niko hapa, my wife simama. Ako naye ndio huyo ameshika. Dongo yuko area. Simama. That's my son. Acha covenant kivyake abarikiwe. Mke wako ako pale nyuma na katoto. You see, let them be here. Tukiombea watu baraka wabarikiwe. Hatutaki kusikia mtu ambao ni dependent. Tunataka kusikia mtu, kila mtu is a blessing. Oh, we are raising sons and daughters who are never dependent, but they are a blessing. Kwamba tukizeeka, they will be rich. Kwa hivyo, kama ukitaka baraka and you are serious, bebea kila mtoto, bebea mume wako, na usimpatie kwa mchezo, endo muongeleshe. Kama kuna mtu kazini hutamani baraka. The other day my son walipatia the landlady, akaja Mungu akamnenea, and she's giving millions. Kumpa tu hivi. Akasema Mungu amemnenea jambo kubwa hajawahi sikia. Kuna wasichana wetu wanafanya kazi Eastleigh, wakapelekea bosi yao. That woman came to my office with money. Na yeye na husband yake, they are planning to be members in the new sanctuary. Pigeni Yesu makofi. Usirudishe card. Kama kuna mtu waweza pea na muombe, beba bili. Haya. Kama kuna kadi yako inua juu. Kama umebebea mtu mwingine moja au mbili, inua ile umebebea mtu. Oh, wonderful. Haya. Wachungaji nataka mpatiwe tunaitaka pastor, church and group invitation. Can you have some people? Baba Alex kuja. Miss Jage, kila mchungaji apewe. Chukueni moja moja hapa. Do it quickly please. Can we have more people? Kimbia kimbia dada. Kila mchungaji apewe. We enda tu, peleka peleka peleka. Haya. Please please please. Kila mchungaji apewe moja, is a group invitation.
Wale ambao ni mabishop unaweza pewa bilibili na maparish ministers kama Reverend Kimotho na wengine. Mnajua mabishop nyinyi? Na kama kuna mshirika kuna wachungaji wako pande hii, Reverend Kabithi ako pale, please. Kuna wachungaji wako pale. Yaani Shiro hujui Reverend Kabithi? Na siku hizi ni parish minister, msalimie na heshima. If there's a brother or sister, pastor wako hayuko hapa na ungetaka kumpelekea, inua mkono tukupatie. Kama kuna mzee wa kanisa, kuna dada, kuna ndugu, pastor wako hajafika na ukitaka kumpelekea, inua mkono juu. Kunaye? Thank you. Mabishop, kama ungetaka kubebea region ya kwako na hao watu wa US, kwani chairman George, huyu mtu haoni kama ni pastor? Hao ni mabishop bwana. Wewe Joro wewe. Huyu ni brother wa Gitonga, ule anakuwa na Bishop Sugar. They are serving the same way. Huyu ndiye Gitonga wa hapa. Hawa wazee hata Bogua mpatieni. Everybody here is a pastor, ndio amekaa karibu na bishop. No, Joro hamkupatia jamii bora. Anitikizi Kingdom back. Umepewa? Hiyo jina ya jamii iliisha zamani, imekaa kwa akili. Aha. Thank you, thank you. Nisalimieni tena. Tunaendelea vizuri. Unaelewa? Mnaelewa? Brother, unaelewa kitu? Wapi kadi yako? Uhana, hujaelewa kitu, una kadi. Unajua kuna watu tafuta kadi yako. Hebu geukia neighbor uone kama anaelewa, muulize unaelewa? Ni unanyita wewe kweli? Ni unanyita. Hata kama ni mke wako. Reverend Wachira, siulize mke wa Reverend Bishop Gatere. Hadi unaogopa. Ameshika? Haya, haya. Reverend Jao hukupewa? Ya, hujapewa ya bahasha. Oh, mama, mpatie bili. Apeleke Naivasha. Reverend Jao. Hizo. Tuingie hatua sasa ya tatu. Nani ako? Tuingie hatua ya tatu sasa. Are you through now? Hakuna mtu ana hiyo card. Nataka uangalie kadi yako. Imeandikwa Kenya shillings 100 million kingdom sign. Did you see that? 2,000 people agreeing with God, each to give minimum 50,000. Have you seen that? Umeona hiyo? Umeona hiyo? In Jesus' name. Tarehe 11 February, in the name of the Lord, mi najua hiyo pesa hakuna mtu hatapewa. Mi najua nitakuwa nikitoa hata kwa mwezi, lakini siku hiyo hata kama nitatoa next month niweke kwa account na December niweke kwa account, mwezi huo nitakuwa na ya wakati huo. Na hakuna kitu utatamani Mungu akupe akose. Mimi ile pesa niko naye leo nimeipata na siku tatu. Thursday nilikuwa na only 20,000, lakini nilikuwa na imani ya kutoa pesa fulani. Nikaambia Bwana, naomba nisitoe chini ya milioni. Nikaanza kuamini hapa na pale. God is powerful, he can provide. Hallelujah. Haya, tafanya hivi. Tataka sasa turegister hawa watu. Nataka tuamini Mungu na wewe. Na ukitoka hapa ufuate hatua za covenant. Naambia watu covenant, jambo la kwanza, Lazima uamini. Sikizeni. Lazima upokee ufunuo wa ukweli wa kwamba Mungu ako na nguvu zote na hakuna nguvu hana. Semeni amen. Ndio utoe hiyo pesa na utoe nyingi, lazima kwanza uamini Mungu ako na nguvu zote na hakuna kitu unahitaji ambaye atakosa. Kama unaamini hivyo sema amen. Jambo la pili, lazima uombe ubadilike. Nasema lazima uombe ubadilike. Upige magoti ukae mbele za Bwana mpaka akili ibadilike na moyo ubadilike. Mpaka usikie katika moyo wako kila kitu kinaamini kile uliambia Mungu. Jambo la tatu. Jambo la ngapi? Lazima uinuke. After prayer utasikia akili yako imeamuka, moyo wako umeamuka sasa. Na ile pesa uliambia Mungu ni kama iko pahali. Unasikia moyoni mwako hakuna kitu unahitaji ambao Mungu hana. You change. Nasema utabadilika. Semeni kubadilika. Kubadilika. Unasikia tu moyoni mwako mimi hakuna kitu. Unajua siku moja niambia driver yangu twende Mombasa. Nataka V8 brother. Hiyo gari ni tamani sinunui. Wapendwa, imani nyingine sijui ni ya nini mimi. I had only 1 million kwa account. Nikasema acha niingie ndege nikazione tu. Tulipoenda nikapata ndugu mmoja millionaire. Amebarikiwa sana. Nikamwambia nataka V8. Tukapata moja kama saa 5 inauzwa 9 million. Shida ilikuwa hivi. Shida ilikuwa hivi. Sasa na akisema ninunue, na sitaki kumwambia sina pesa, lakini tukakosana mwenye kuuza. Kutatembea kidogo, by the grace of God, by saa 6 nikapata 500,000 ikaingia. By saa 7 nikapata 1.4 million somewhere ikaingia. By saa 9 tukapata gari. Nilikuwa na 3.5 million. Nikasema wewe muuzaji, hii ndio niko naye. Na yule jamaa kwa maana ni mkali, akaambia hiyo ni 8 million, akaambia mtu hatununui hivyo. Ikashuka mpaka 6.8 million. Nikawekelea 3.5, nikaambia wewe kila mwezi huo ukitupatia 300,000. Na nikaambia hii gari kesho kwa account uweke 600,000 au tutaifunga. Nikaambia driver aweka number plate, twende Nairobi, twende. Sasa niko na V8 lakini iko na deni. Ikaletwa Nairobi. Kai. Sasa the following day nimefagia ka account, kuna watu walikuja kuniona. Wakaambia, Bishop, we are looking for you. Unatakaje? Mungu ametuongoza tukubariki. Kubarikiwa si kuna pesa hapo? Sio githeri. Wakaniambia wako na 700,000. Guy. Nikasema leteni haraka. Nikatoa fungu la 10 nikatumia yule jamaa. Akasema, Bishop, you are good customer. Kama angejua ni imani. Mwezi wa kwanza nikalipa 300,000. Mwezi wa pili kuna ndugu mmoja aliniambia, Bishop, ndugu mmoja pale, nimesikia unanunua gari. Hebu nionyeshe makaratasi. Nikamwonyesha. Kumbe nataka baraka. Naye akaweka 300,000. Akaambia wengine wekeni. Nikamuuliza, kwani mmeguswa? Wakasema, Bishop, huwezi kununua gari peke yako, unatunyima baraka. Nikiweka wanaweka, nikiweka wanaweka. Baada ya mwaka sijui miezi kadhaa, nikaambia na yule jamaa, Bishop, gari umemaliza kulipa. Na waambieni, omba mpaka ubadilike, mpaka unasikia hakuna kitu utahitaji ndani ya Mungu ukose. Go and do it. You can't walk with God kama.
Kama hujabadilika. Na huwezi badilika kama hujaomba. Omba mpaka ubadilike. Na jambo la tatu, ukibadilika kuna bio itaanza. Mungu atakutia his race. Vile ulikuwa unatembea pole pole hivi, unaongea mambo ya githeri, makuno, mukimo, unasikia akili yako haitaki utoto. Una mambo makubwa sana. Unaanza bio. Unaanza nini? Hallelujah! Hiyo ndio inafanya ukiingia kwa petrol station kama hii, unauliza mtu kupata hii na kuanga namna gani? Akili yako iko na bi. Hiyo ndio inafanya ukienda bedroom yako unaambia mke wako tunahama. Anakuuliza kwani umebadilika? Ndio. Akili yangu inaenda bio ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Na sio pesa uko naye, is the anointing. Pigeni Yesu makofi. Bwana asifiwe. Jambo la tatu, la nne sasa ndio niwaambie what will happen. Ukienda hiyo mbio utaanza kuona favor katika income yako. For instance, nauliza swali. Ndio nipate watu kwa ofisi wangu na shilingi 700,000 na hawakuwa wa apostolic. That is favor. Mungu atakuingiza katika mpangilio wa favor kwamba katika moyo wako na akili unasikia kabisa Mungu ni rafiki yako na hakuna wakati ataruhusu aibike. Anza kwenda bio aina hiyo. Na wewe ukianza kubarikiwa usianguke mtihani, uwe mwaminifu. Uwe nini? Uwe nini? Tulienda na driver yangu, baba Ome ako wapi? Tulienda pahali kuna covenant. Akasema Bishop, nitaandika. Ngapi? Wewe andika. Tuliporudi Monday, ile kazi ya kwanza aliitwa, alikuwa ameandika 50,000. Ile kazi aliitwa ya kwanza ni ya 50,000. Akajua hii pesa si yangu, ni ya Mungu. Angalia. Kuna ndugu nimeombea kanisani jioni. Nimekabidhi. Anambia Bishop, kuja niwekelee mikono. Unatakaje? Mimi nataka kutoa 100,000. Ah, enda upokee. Alifanya kitu hajafanya maishani. Na ni saa 4 usiku, Levajao. Alipokuwa akiingia kwa gate ya kwake, kuna kabooth hapo ka charity. Hajawahi fanya tabia hiyo because kanisani hatufanyi hiyo tabia. Lakini mtu akamwambia, wewe na umeokoka na mpendagi hizi vitu, sio jaribu. Nini? Ah, jaribu kamoja. Alipata 100,000. Akanipigia simu, Bishop, mimi sijui nimepata. Shida yake niambia ate kuota ni ya mke wake. Kuota ndio ya Mungu. Shida bwana. Hiyo ilikuwa ya agano. Kuna mambo Mungu atafanya. Be careful, kwa maana ishara za kwanza zitakuwa za hii mradi. Pigia Yesu makofi. Haleluya! Ukiona hivyo uaminike, utaingia katika agano kama la Abraham. God will start multiplying your life and you will be a partner in blessings. Bwana wabariki. Sasa ndio sasa tuchange pesa haraka na 30 minutes. Nataka tu agree. Chukua kalamu. Kwanza hata we kuandika jina ni shida. Jina ni gharama. Andika jina yako hapo. Gitau. Ndo andika Gitau Gitau hau. Ann, unaitwa Ani nani? Andika, wewe ni Ann. Acha mimi naitwa Bishop Gatimu wa Ndung'u. Haya.
Sasa mahali hatufanani ni part B. Inasema my vision and my donation. Sasa this time, nani angetaka to register as a partner wa 11th February na uamini Mungu aliye hai, na utaenda kuomba sana, na utaenda kuwa na bidii sana, na utaenda kumwamini Mungu sana kwamba tarehe 11 Februari mwaka ujao, katika jina la Yesu, unaamini na huna shaka utasimama hapa na sio chini ya 50,000. Kama una hiyo imani na unasikia moyoni mwako hivyo na una uhakika na huna msaha, simama vile nimesimama. Simama na miguu yako. Simameni. Simama kabisa. Na sio kujifanya. Simama. Tarehe 11 Februari, sio vile uchumi unakaa, sio vile uko na pesa nyingi, lakini Mungu wa Ibrahimu aliyemtoa Abraham nchi ambao aliitwa tasa, akamuita baba wa mataifa, he can raise you. Alimtoa mahali aliitwa kifo, akamuita baba wa mataifa. God is raising you. Inua mkono hivi. Nataka uongee na Mungu kuhusu hiyo jambo. Mwambie Bwana, niweke hai siku hiyo nipatikane. Baba, nibariki siku hiyo niwe na pesa na sio chini ya 50,000. Ongea na Mungu kabisa. Hii madhabahu ina baraka yako. Be serious. Na hata kama wewe upata pesa zaidi ya hiyo, omba. Hii sasa si ile unazoea kupata. This is different. In Jesus name. Baba, katika jina la Yesu, ninaachilia baraka, ninaachilia favor, ninaachilia connection, ninaachilia nguvu zako, ninaachilia utukufu wako, ninaachilia sura yako ya utukufu, ninaachilia ukombozi usio wa kawaida. Rima mama mama teka poso karibaka. Ninaachilia mafuta itokao kwa Roho wa Bwana ikaingia kwa hii mikono, ikaingia kwa hii mikono, ikaingia kwa hii mtumishi, ikaingia kwa huyu mama, ikaingia kwa huyu msichana, ikaingia kwa huyu mchungaji, kwa huyu bishop, kwa huyu mzee, kwa huyu mvulana, in the name of Jesus. Kwa uwezo wa damu ya Yesu, naangamiza ngome ya shetani, naangamiza uzito wote wa maisha, naangamiza kila utumwa, naangamiza sauti za uongo, naangamiza roho ya confusion, naangamiza uzito wote wa mapepo ya giza kwa uwezo wa damu ya Yesu. Bwana, mbele na juu ya huyu mtumishi kutokea njia isiyo ya kawaida, kutokea njia isiyo ya kawaida. Shetani, hauna nafasi katika hii kazi. We destroy your works, devil. We curse you, Satan. We curse you, Satan. We destroy your works, Satan, in the name of Jesus, the Son of the living God. And we declare breakthrough in Jesus' name. Weka mkono mmoja juu ya kichwa yako. Pokea ukombozi. Pokea uhuisho. Pokea nia ya Mungu. Pokea kutiwa mafuta. I said receive anointing for this work. Mama, mama, rima katapaka, rikete posakata. Receive the anointing for this calling. Receive it. Na Mungu akuhifadhi kwa utukufu wake. In Christ we pray. Ukiwa umesimama hivyo, chukua hiyo kadi sasa. Usichoke. Pande hii, angalia.
Urarue hivi. Andika jina. Andika namba ya simu vizuri. Na uandike pesa kuanzia 50,000 kwenda juu. Mimi nataka kuamini Mungu siendi chini ya milioni. Hata nasikia ni kama 2 million. Hata ni nyingi. Hapana, Mungu ni wa ajabu. Na wale mna utakuja umeshika hivyo sema this what God has done. Haya. Sasa una karatasi mbili. Na zote zina record. Hii moja ina jina lako na ile pesa umeamini Mungu 50,000 and above, hii kubwa. Sawa sawa? Hii dogo ina jina lako, namba ya simu na pesa. Hii kubwa utakuwa ukiomba Mungu naye. Unaenda ukamwambia Bwana, hivi ndivyo tuliongea na wewe, na utembee na yeye mpaka Februari tuonane. Hiyo sasa weka. Hii dogo nataka niletewe sasa. Baba Franco, haraka chukueni hizo. Kenywa chukueni pande hiyo. Na ukichukua usiangalie, joro usiangalie kile kimeandikwa. Bora tu ni karatasi dogo. Bida Mbugua. Sio utakuwa mzee ya kanisa huku. Angalia sasa. Na rafiki yako hapo. Chairman yako amechukuliwa kabisa. Eni, Mzee George, tutatoa nyingi. Mimi nimetoa zaidi ya milioni 5. Nataka ifike ikiwezekana, nitakwambia next time tukionana. Imani ambayo niko naye. Joro umeacha ya rafiki yake toka hapa. Enda pole pole Joro please. Kama mwalimu wa primary. Ukipeana unaketi. Faith, can you handle Mama Faith? Hapa hakuna mtu naona. Can you kibia kibia hapo? Leteni hizo karatasi hapa sasa. Thank you Reverend Boro. Na Reverend Boro apewe hizi. Wachungaji wakija hizi bahasha wanapewa, please. Unawapatia bilibili. No, no, no. Thank you, God bless you. Haya, hizi ziletwe. Hey, thank you my brother. Maono ni makubwa. In Jesus name. Sasa protocol. Leo sasa angalia mzee. Baba Dennis atakoja hizo sasa lete. I hope umeandika namba yako. Andika hapo, huwa atatoa zaidi ya 50,000 Reverend Boro. Mpatie. Can I have some rubber bands please? Wewe umeandika yako? Oh, no, oh, sawa. Yako iko? Haya. Haya, nani hajaleta please? Yako iko? Oh. Can you do it quickly? Joro. Aha, thank you. Can you assist? Msaidie hapo. Thank you. Baraka, Baraka. Funga vizuri. This is not good. Kazi nzuri, neat work.
Ufuke, hiyo ni, hii, it is good work. Fuka vizuri, fuka vizuri. Thank you. Okay. Are we through now? Pastor Warui apewe moja. Na apewe bahasha yake hapa. Na apewe kiti mzuri. Brother King'ori, huyu mzee amebeba pesa. Ni customer. Ni client. Chunga mzuri kabisa. Mletee chupa ya maji. Haya. Thank you. Bwana wabariki. Bwana wabariki. Bishop Murege, how are you? Kiti yako iko pale. Kwanza nisalimie. Najua umechelewa ukikusanya pesa. Hata hiyo, hata uso unaonekana. Wewe naambia we brother, ukaha huko. Na mweto mai. Twamwona vi. Aya, asante. Wewe ambao umeandika, anza sasa kuamini. Tarehe hiyo 11 February. Tutawasiliana na wewe, we might call you for a meeting. Tunajua hata wewe ambao hukuandika, Mungu anakuinua. Semeni amen. Kwa maana hawezi zuru wengine akupite. Thank you. Tusimame sasa, we want to pray. Hey, Pastor John, how are you? Thank you, God bless you. Kabla tujaomba, tunashukuru Bwana kwa sababu ya wachungaji wetu and all the partners. May the Lord bless you. Hatuna muda sasa, tukianza introduction tutachelewa. Lakini nashukuru Bwana kwa Bishop Murege, our General Secretary. Pigeni makofi. Bishop Mili kutoka Nyandarua, ubarikiwe. Bishop Tiambati Narok. Na timu kubwa sana umeiona Reverend Kimotho. Timu kubwa sana. Bishop Gatele kutoka Naivasha. Aha. Iko bishop mwingine nimeona. Bishop Macharia, retired and not tired. Hebu tuone reverends ambao wako wakiongozwa na Reverend Kimotho. Reverends. Wapigeni makofi. Thank you, thank you. Naona Reverend Thirinje, wengine kule, Jao, Reverend Patrick, all the team. May the Lord bless you. Pastors ambao mmekuja, mkono juu. Na waona, this is great. God bless you. God bless you. Amen, amen. May the Lord bless you, the Lord keep you. Nikataka kuita mke wangu. Sasa this time kitabu tuanze kuchukua pesa. Ashukuru na aombe. Karibu mama. Mmemkaribisha sana. Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Hii kitu na haitoi sauti mzuri mama. Acha nikupatie ya mzee.
Bwana asifiwe sana. No, nimesikia. Amesema we can share. Bwana wabariki sana. Asanteni sana kwa kuja na kuitikia huu mwito, sababu ni Mungu ameitana hapa na we umeona vyema utii Mungu na ndio ukuje hapa. Bwana wabariki sana sana sana. Nimeambiwa niombe ili tuendelee, na ninajua Mungu ako hapa, na vile umeingia katika hiki kikao hautatoka the same, sababu Mungu ako hapa na ashakubariki, na from today ataendelea kukubariki, sababu kuna ahadi mume agree na yeye na ni lazima itatimia. Bwana Yesu awabariki sana. Wacheni tuombe. Baba Mungu wetu, katika jina la Yesu tunakushukuru sababu wewe ni mwema. Wewe ni Mungu pamoja nasi. Mchana wa leo Bwana umeona vyema utulete pamoja Kusudi ya kutubariki na Bwana ya kutuinua Baba. Pahali tuko sio vile tutaenda, sababu tutaenda tukiwa tumeinuliwa na tumebarikiwa na wewe. Asante sababu uwepo wako uko hapa, Roho Mtakatifu ako hapa ili atunenee na atende mambo makubwa. Tunapoendelea Bwana na the section ambayo imebaki, tunaomba uwepo wa Roho Mtakatifu ukuje, uwe hapa, ubariki kila mmoja wetu, hata wale wako kwa njia, hata wale wametumana, hata wale wanatuona online. Baba, tunaomba baraka zako zitushukie sisi wote, na ili Baba wetu tuwe ambao Mungu umetuinua. Pokea sifa na utukufu. Tunapoendelea, endelea pamoja nasi na uenende pamoja nasi. Bariki biashara zetu, bariki Bwana kazi za mikono yetu, bariki hata familia zetu Baba wetu, bariki watoto wetu, bariki makanisa yetu, bariki chochote kimeitanishwa na sisi. Pokea sifa na utukufu. Pokea utukufu Baba tunapoendelea, unapotubariki na kutuinua. In Jesus name we pray. Amen.
Thank you. No, I'm okay. Sasa Mungu awabariki. Sijui nasikia kuwaombea sana. Na nitawaombea sana hata baada ya hapa. I will really pray for you. Na wauliza, Reverend Jack, nani angeamini kwamba nyinyi the way you are mtatoa millions? Haya, mtasikiaje wakati nitawaita very soon? Tusimame pale tufungue ile plaque tuseme, and this sanctuary is dedicated to God. Hallelujah. Na nyinyi na bishop. Na waambiwa tumelipa more than 400 million. I wish nitaita Ruto that mwambie Mheshimiwa Rais, hao ndio wametoa hiyo pesa yote. Atasema amegundua there's something beyond hustler. There's another anointing in Kenya. We'll introduce to the president another term. Jina lingine ataita Kenya. Atakapo asema surely there's something in the kingdom beyond what aliona mbele. Jesus, receive glory. Sasa keti vizuri, tutoe pesa sasa. Hebu niwaambie kitu, sikiza. Leo Bwana akitujalia tutoe at least 20 million. Isimamie loan mwezi wa November na December na January. Nitaambia accountant hiyo atumie kwa loan, lakini hii ingine mtapata hiyo ije yote 11th February, ndio macho yenu na yangu yaone 100 million, pesa ambao hata wewe itafanya uwe na imani ambayo hujaikuwa naye. It will make you prophetic. It will make you prophetic. Hapo ndipo sasa Reverend Jack utaniambia tutanunua ile nyumba iko next na kanisa lenu. Wachungaji, hapo ndipo Reverend Jao na Reverend Chege na wengine, Bishop Miri, tutaenda engineer tuseme tutajenga cathedral. For God will produce another level of faith in this church. In Jesus name. Sasa tutaanza na mimi na wale watu wanahesabu pesa. Wakuja hapa haraka, please, haraka. Makashias wetu wasiguze pesa yetu kama hakuna yao. Are they ready, please? Where's that team? Baba Kengori, Baba Jimmy. Harakisheni. Wako tayari? Si wanajijua? Yangu nilikuwa na save, nachukua hapo na pale kuamini ndio sikuleta check, lakini hii ni 1 million. Na kwa sababu watu wengi hawaamini mapastors, wanasema ni makaratasi. Hiyo ni milioni, hiyo ni 100,000, 100, 100, 100, 100, si unaona?
Si uongo, wachungaji wameokoka. 100, 100, unaonaje? 100, hai 100, 100. Na hii ni ya kubeba. Hii ni ngapi? Aya, imefika bro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1 million. Sasa yako iko wapi? Ah, beba tu, beba tu. Asante, weka hapo kwa chodo. God bless you. Wapendwa, ukifikiria we Thursday, kuna wakati ulifika simu yangu ikawa na shilingi 2,000 peke yake. And yet I still believe. Jana jioni nilikuwa na 500,000. Nimelala nikiomba, Bwana anafungua njia. Kwa simu yangu nimeona, na Baba Jimmy utaniitisha hiyo, Bishop Joseph Geto ametuma 100,000 right now. There's a lady anaitwa, kuna mama anaitwa Joki wa Moro. 1, 2, 3, 4, 5. Ametuma 50,000. Ni rafiki ya Mama Dongo. Joki wa Moro. Ah, where is other money? I think I have some more money. Gatheba ule Asha alienda kuona mzazi wake hasikii vizuri, akaniachia 20,000. Ndio hiyo, mnaiona? Aha. Nafikiri nikiangalia mifuko I'm through. Ile iko tu kwa simu nimebakisha ni 100,000 ya Bishop, nitakupa, nitatransfer. Sasa kujeni ndio tumalizane.